Naam, dada, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona umependeza.
Nashukuru.
Simba hiyo nakupendezesha au?
Tunasema hivyo. Mtu yoyote aliokuwepo Simba, ujue huyu ana, yani ni mzuri kwanza. Kwa vitu vyote, kwa idara zote. Aya na bwata.
Ah, nabwata vipi tena? Wana Simba mna maneno nyinyi?
Kwa nini? Tunajiamini, watu na maneno.
Mimi nimekusifia unaambia nabwata.
Tuna maneno, tunajiamini.
Unajiamini kwa kipi?
Kwa kila sehemu zote.
Zipi? Zipi? Hebu tutajie kama mwana
Kwanza nikwambie kitu. Mwana Simba yoyote, yani wana Simba, wana Lunyas, wakiamua jambo lao hatushindwi kwa sehemu yoyote kukifanya. Hata uwanja tukiamua kuujenga tunaujenga. Kwa kila mwanachama yani.
Ukiamua kwenda Libya mnaenda.
Kwani tusiende? Kwani tunapanda ndege tu? Kwani Waarabu si binadamu mbona Mwenyezi Mungu?
Ukienda Libya unaishia mtaani.
Hata siishi mtaani. Naenda na sikiza nikwambie.
Ndio wamemaliza.
Naenda na vigezo vyote vinavyohitajika. Kwa hiyo hawezi mtu akanizuia. Ukienda kipanya wala wanakuzuia. Sheria ukifata za nchi utaenda vizuri na utarudi vizuri.
Bana Datu, mimi nataka unambie namna ambavyo unaiona Simba yako kuelekea mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Waarabu hawa watata hao.
Kwa Simba Waarabu si tushawazoea. Sio wageni kwetu, sio wale. Hata tumewafuata na hata wao wakitufuata. Umeona? Kwa hiyo yani hata tuteteleki kwa kitu chochote. Sisi tunachoomba dua kwa Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu jambo haliendi. Tunaombea dua wachezaji wetu, viongozi, yani kamati yote iliyokwenda kule. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Tunachokiomba Watanzania huko, yani wana Simba, sio wote. Tukisema Watanzania nakosea.
Kuna wengine hawaombei dua.
Wana Simba. Tena Simba haipendwi. Haipendwi sana Simba.
Si mnasema mko wengi Tanzania nyinyi?
Wana Simba tuna kitu, tunapendana. Na jambo letu tunalifanya, lakini hakuna timu ambayo haipendwi kama Simba. Jambo likifanyika Simba, umesikia? Jambo likifanya Simba, jambo lolote liwe zuri au baya, Na hasa baya, hata likiwa kidogo, yani kiduchu kujisemea Wazanzibari, litasemeka ndani ya miezi miwili. Ila kuna wengine wakifanya hata baadhi ya media hazizungumzii.
Wengine akina nani hao?
Sasa washajijua. Washajijua Vitenge FC. Ushawajua?
Hiyo timu mpya hiyo.
Unajua kwani kuna mtu yuko kapeleka malalamiko sehemu, kashtaki. Kaangalia ndani vitenge vya mkewe havipo. Ikabidi aende kushtaki sehemu. Jamani, vitenge vya mke wangu havipo. Kumbe kuna kampuni fulani imechukua vitenge vya mkewe. Ndio hivi kwenda kuwashtaki mpaka sasa hivi kesi inaendelea.
Kwa hiyo hao ambao hawaiombei dua ama hawaitakii mema Simba hapa Tanzania ni akina nani hasa kwanza?
Bwana ushawajua, sitaki uchokozi.
Mimi siwajui, ndio maana nimeuliza.
Kuna timu inaitwa Chura wanarukaruka. Ushaijua? Wako bondeni kwa kuna mbwa hatari. Wanaacha kujadili jengo lao, wanajadili timu za wenzao.
Waarabu na mabululu
Sasa Mwarabu si mtu wa kawaida shehe. Mwarabu si mtu ameumbwa. Kama yeye atavaa msuli, basi nitavaa pensi ndani tutacheza. Akikaa juu ya meza, mimi nitakaa chini kwenye mkeka tutacheza. Tunaenda tu.
maana gani? Wazanzibari mna mambo nyinyi.
Namaanisha hivi, sasa nikamwogopa Mwarabu hata siku moja. Sasa nikamwogopa Mwarabu. Yeye ana timu yake na mimi na timu yangu. Yeye kasajili na mimi nimesajili. Sasa nitachomuogopa kitu gani? Alafu yeye mwenyewe alipo anajua kwamba ni Simba, Simba ni timu gani. Japo wanasema oh hawana lolote, hawajasajili. Tuna vijana.
Vijana wapi hao?
Tuna vijana alafu hamna star pale. Kila mtu anataka ustar. Kwa hiyo kila mtu anajituma, kila mtu anataka jina, kila mtu anataka anunuliwe pale. Kwa hiyo sasa tuna roho mbaya kuuza wachezaji. Kama eti oh tunamwekea
Hebu au vijana unawataja, naomba unitajie vijana watano unaojiringia ama unaoringia, alafu aka unipe sifa zao ili mwana Simba anaokutazama hapa naye ajimwambafai baada ya kukusikia Datu kutokea pale Zanzibari.
kwanza nina Kagoma. Kagoma kwanza ni kama jikoni kuni. Maana Kagoma kuna watu wanamuimba sana. Umeona? Na pia watu wanataka wamchomoe katika klabu yetu ya Simba. Kuna Kagoma, Kuna huku ubavuni naye nani? Shabalala. Japo wanasema oh anasikoseli. Ushawahi kusikia mchezaji anasikoseli akacheza mpira?
Kapteni wa timu ya taifa huyo.
Haya. Umeona wa pili huyo?
Balala kijana.
Kijana ndio. Sasa na uzee yule ana mvi, umemuona yule? Ushaanza kumkagua na mvi yule.
Ana mvi, nijibu.
Wanasema anapaka black.
Anapaka nini? Anaosema hivyo anachuki naye. Anachuki naye. Shabalala unamuona ni mzuri kwanza. Hana matatizo na mtu. Mseme we vibaya, lakini yuko vizuri Shabalala. Afu kakaangu namkubali sana.
Bali captain wa timu ya taifa, captain wa Simba.
Wataenda juu, watarudi chini, watakaa kati. Hamna kama Shabalala. Umeona hicho kitu eh? Haya, pia Kibu yupo.
Kibudenga mkandaji.
Japo alienda kuzurura huko akarudi. Lakini mtoto akinyea mkono, akijisaidia kwenye mkono, huwezi ukaukata, ni mtoto wako. Pia yule yupo, atacheza. Pia kuna usajili ambao umeingia kwa wenzetu tuliochukua nje. Kuna yule mwenzetu Debora. Kwanza yule hatari. Kuna barua pale.
Ana hatari gani wa Debora?
Wewe unamwona akicheza mpira unamwangalia mtu usoni.
Mimi sija kumuona, hebu tuambie sasa.
Kwanza yule hata gizani. Simba iseme hivi, mechi yetu tunaicheza leo umeme hakuna Tanzania au nchi yoyote. Yule mwenzao anaupiga mpira ujistukia uko kwenye goli. Yaani yule hata kama hamna taa anacheza yule. Alafu amuogopi mtu. Kwanza unamuona alivyo kimazoezi yule. Haya, alafu kuna barua.
Edwin Balua.
Aya. Mtoto yule kwanza acheki na mtu. Hata ukimkata kaanguka kaumia, lakini anakwambia mimi sijaumia, anainuka anafanya kazi. Umeona hiyo? Kwa mimi sina wasiwasi na kikosi changu.
Wasiwasi na kiasi gani?
Sina wasiwasi kwa sababu nina watu. Sasa tutaki eti kopi ya majina. Kuna fulani, kuna fulani, kuna basi unaona wazee tumewaacha. Nendeni huko Tanganyika Nzurule. Mkichoka wenyewe Tanganyika Nzurule.
Twende wapi? Tanganyika nzuri ndo wapi?
Au baba Kabwela Yuno.
Ndo wapi?
Wale watu wa zamani baba Kabwela Yuno wanajua maana yake nini.
Maana yake ipi?
Sio umeenda kuzurura, unaenda kumaliza mikataba kwenye katika majahazi huko, sema Zanzibari, kwenye fukwe zile ambazo hazihesabiwi. Nadhani ushanielewa tayari.
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi naombea dua tu kikosi changu kilichokwenda huko kikafanye vizuri ugenini, na tukija huku tuwamalize.
Mamalize.
Haya, sasa tuna wasiwasi.
Wewe umejipanga kuja kuishuhudia Simba huku mechi ya pili mkiwa nyumbani?
Mwenyezi Mungu akijalia, mimi naona nitakuwa wa kwanza kuja kuishuhudia timu yangu. Alafu ninavyoipenda Simba mimi mwenyewe sijipendi mwenzio jinsi ninavyoipenda Simba. Yaani saa nyingine nakaa nasema hii namshukuru Mungu kanipa yani ujasiri kuipenda Simba. Pia nikwambie kitu, siri nilokuwa nayo.
Sasa hiyo sio siri, sasa fichua siri.
Ndio nakwambia na kufichuria. Mimi familia yangu hamna Yanga hata mmoja, kwa baba na mama. Yaani sisi hata ukiwa na mimba, ukijifungua mtoto Simba. Hamna timu nyingine ambayo tunaijua kwenye familia yetu zaidi ya Simba. Kwa hiyo yani mimi ni Simba garagaza, Simba ua, Simba jinyonge. Sijui nikwambie nini.
Haya, unaambia nini wana Simba wenzako kuelekea mchezo huo wa marudiano ambao semaji ameshaacha maagizo kwa Tanzania ambao wamebaki hapa nyumbani, watakaporejea harakati za tiketi zianze kufanywa mapema mno.
Watufanyie harakati mapema za tiketi. Alafu kama unavyojua, umesikia? Kama unavyojua Simba hatuna udogo, Simba hatuna mbembembe, Simba hatujazoea bure, hatujazoea si kubebwa. Tiketi hata useme bei gani, mtu yuko radhi akaeke bonde hata kitu chake ile ende uwanjani. Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo tufanye utaratibu mapema tiketi, watu wajipange. Yaani ule uwanja sio kujaa, tunaenda kuutapisha. Na kawaida yetu Simba kufurika, yani uwanja kufurika, yani tukujaza, unatapika. Hata ukitaka kwenda toilet unamwambia mwenzio nakuja huko ainuke ili upite.
Simba.
Simba hiyo. Kwanza jina lenyewe linatisha.
Haya bana Datu, wasalimie basi wana Simba, wape hayo wana Simba ambao wanakutazama sasa hivi, jitambulishe kwa majina wakujue.
Mimi naitwa Fatuma Omari. Nipo katika tawi la Karume Unstoppable. Na kauli yetu mbiu, mbiu ubaya ubwela.
Bana, na mimi nakwambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Shukrani sana bana. Haya bana, asante.
Asante.